Yanga yaanza kushusha majembe ya Kafu baada ya kutinga makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuondoa klabu African ya Tunisia. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amechimba mkwala mzito akisema wanashusha majembe ya maana kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi kimataifa. Kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa miongoni mwa watakaosajiliwa kipindi cha dirisha dogo ni pamoja na kiungo wa Vipers ya Uganda Bobosi Byaruhanga. Bobosi ambaye ni raia wa Uganda, huku dili lake likitajwa kusimamiwa na Mganda mwenzake anayecheza ndani ya Yanga Khalid Aucho ambaye amefanikisha kuisaidia Yanga kuiondoa klabu African kwa jumla bao 1-0 katika mchezo wa mtoano wa michuano inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF. Linasubiri draw itakayochezeshwa Jumatano ijayo kuona Yanga wanapangwa kundi gani. Akizungumza na gazeti la Sport Extra hapa nchini, Engineer Hersi Said alisema kuwa kwa sasa wanasubiri ripoti ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ili kujua ni wapi wanapaswa kufanya maboresho kupitia usajili wa majembe mapya, huku akitamba dili hilo likikamilishwa kabla ya Disemba 31 mwaka huu. Namnukuu Engineer Hersi akisema hivi: kwanza niweke wazi kuwa tunawashukuru mashabiki wetu kwa dua na sala zao wakati wa tukiwa Tunisia kwa ajili ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Club Africain ambao tulifanikiwa kupata matokeo ya ushindi na kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa sasa tumerudi kuendeleza kampeni kwa ajili ya kutetea mataji yetu ya michuano ya ndani, lakini tayari tumeongea na kocha Nabi ili kupata ripoti ya maboresho ya kikosi chetu na tunataka kuhakikisha tunafanya maboresho hayo kabla ya Disemba 31 mwaka huu ili kuwa tayari na hatua ya makundi. Engineer Hersi alibainisha kwamba katika kipindi hiki ambapo wanasubiri ratiba ya kombe ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika ianze Februari mwakani, watahakikisha michuano hii ya ndani wanaendeleza rekodi nzuri. Muda ni mchache sana, tunajiandaa na focus, mazingatio yetu ni kwamba ni kwenye michuano ya mashindano ya hapa hapa ndani mpaka mashindano ya kimataifa yatakapofika kuanzia Februari 10 mwakani. Yale mapungufu ambayo yametokea kwa sasa tutapata muda wa kuwafanyia kazi, na ninaamini kwamba benchi la ufundi kuna maboresho watayafanya ili kuwa imara zaidi, alisema Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga kwa sasa.